Sasa akawaambia mataifa yote, sikilizeni, Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ndiye Mungu wa kuabudiwa. Hakuna Mungu mwingine ambaye tunaweza tukamwabudu. Hiyo sanamu ivunje. Wacha nikwambie, Yesu lazima atende, na Yesu akitenda hakuna cha kuharibika. Wananchi wa Ilaho, watumishi wa Mungu wa DMPC, lazima Bwana atatenda. Tusiwe na wasiwasi, tusiwe na shaka. Tukimwamini huyu mwanaume Yesu, lazima atafanya nini? Atatenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hivi Bwana ametujalia, lazima tufanye vitu ambavyo vinaonekana. Biblia inasema enendeni ulimwenguni pote mkalitangaze neno kwa kila kiumbe. Sisi wengine hatuna nauli ya kwenda ulimwenguni, lakini nina 1,000. Hiyo 1,000 nikinunua MB, nikiweka MB kwenye simu na nikirusha haya mahubiri hewani, lazima mtu wa Marekani atasikia, mtu wa Kenya atasikia, mtu wa Burundi atasikia, mtu wa Ulaya atasikia. Lazima injili iende mahali pote, na hiyo ndio tunayotangaza. Tunasema mwanaume Yesu hajawahi kushindwa na lolote. Ukimwamini Yesu, kila kitu kwake inawezekana. Simama tuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.